Asante sana. Natumai mbuheri wa afya, na wananiita Mwalimu Ombech, na Mwalimu Ombech ni mwalimu wa Kiswahili, na leo hii ningependa tuangazie karatasi ya pili. Na karatasi hii ya pili, kwa mara nyingi tunafahamu ya kwamba karatasi ya Kiswahili, hasa karatasi ya pili, huwa na sehemu nne kuu. Na sehemu hizi nne kuu, sehemu ya kwanza huwa tunaangazia sehemu ya ufahamu. Sehemu ya pili huwa tunaangazia sehemu ya ufupisho, na sehemu ya tatu huwa ni sehemu ya matumizi ya lugha na sarufi. Matumizi ya lugha na sarufi. Na sehemu ya mwisho katika karatasi hii ya Kiswahili huwa ni sehemu ya isimu jamii. Kwa kawaida tunafahamu kuwa karatasi hii ya Kiswahili, tukiongeza idadi ya alama katika karatasi hiyo, tutagundua kwamba alama huwa ni 80. Alama huwa ni 80, na alama hiyo huwa imetawanywa kwa namna nitakayowajulisha. Sehemu ya ufahamu huwa ni alama 15. Sehemu ya ufupisho pia ni alama 15. Matumizi ya lugha huwa ndio imebeba alama nyingi zaidi ambayo ni alama 40. Na mwisho tuna sehemu ya isimu jamii ambayo huwa imebeba alama 10. Tukiongeza alama hizi zote tunapata idadi 80. Kwa hivyo leo hii Mwalimu Ombech angependa kushughulikia sehemu hii ya ufupisho ambayo tumegundua wanafunzi wengi huwa wanajipata mashakani kwa kuwa wanashindwa jinsi ya kujibu maswali ya ufupisho. Ningependa kukujuza wewe mwanafunzi kuwa sehemu ya ufupisho katika karatasi ya Kiswahili ndio sehemu ambayo iwe unafahamu au hauna fahamu, hujui kusoma vizuri, lakini sehemu hii ni sehemu ambayo itakusaidia kupita karatasi ya Kiswahili. Wanafunzi mara nyingi wanajaribu kuwajulisha ya kwamba ikiwa ni lazima uanguke swali hili, pata 13 juu ya 15, hiyo umeanguka, kwa kuwa kuna jinsi ambavyo huwa tumeteua na tumeorodhesha alama hizo 15. Kwa hivyo ufupisho ina umuhimu wake na kuna maana ni kwa nini inateuliwa katika mtihani kuanzia kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na hata muhimu zaidi katika mtihani mkuu wa taifa wa Kachase. Kwa hivyo wacha tuangazie sehemu hiyo, ufupisho. Ufupisho. Kwa mara nyingi njia hii hutumika na wanahabari katika kudondoa hoja muhimu, hasa zile hoja au zile habari ambazo wanataka wananchi wapate kuzisikia. Ndio maana utagundua ya kwamba ikiwa ni wakati wa habari, kuna kabla ya saa kufika, tuseme ni habari ya saa 7, dakika 5 kabla ya saa hiyo kufika, huwa unapewa muktasari. Muktasari wa habari. Muktasari wa habari. Muktasari ndio tunaita ufupisho katika karatasi hiyo ya pili. Niseme ya kwamba labda habari itaenda kuangazia wezi ambao waliiba katika sehemu fulani. Nini ilifanyika baada ya wezi wao kujulikana waliiba, ikiwa walishikwa au walikamatwa. Kwa muktasari utapata ya kwamba unaambiwa wezi wakamatwa au mwizi ashikwa. Ni maana kuwa Huo ndo muktasari, wazo kuu, na wazo hiyo kuu ndio tunafaa kuandika au kushughulikia katika sehemu ya ufupisho katika karatasi ya pili ya Kiswahili. Dhana ufupisho ina utaratibu au njia mbadala ambazo zinatumika hasa katika kuiangazia. Kwa hivyo, wacha tushughulikie dhana hiyo kwa undani ili niwajuze mpate kufahamu ni nini unafaa kufahamu katika ufupisho na ni kwa njia gani unafaa kushughulikia swali hilo. Na nimesema huwa na alama 15. Tukianza, huwa tuna utaratibu ambao unafuatiliwa. Utaratibu wa kuandika sehemu hiyo ya ufupisho. Kwa mara nyingi utagundua ya kwamba watu wengi watakujulisha kwamba andika au soma kwanza ufahamu, hakikisha umeelewa ni nini kinatendeka katika ufahamu, na baada yake uandike hoja hizo kwa namna fulani. Kwangu nitakujulisha ya kwamba kwa wakati ambapo utakuwa unasoma ufahamu huo, ile ufahamu ambayo umepewa katika sehemu hii ya ufupisho, unafaa ukuwe ukisoma kwa kuhakikisha unadondosha wazo kuu katika kila ubeti, na pia unapigia mstari zile sehemu ambazo wewe kama mtahiniwa unafahamu fika kuwa ndio ile sehemu ambayo unagundua ya kwamba kuna hoja kuu. Kwa hivyo kitu cha kwanza lazima utasoma ufahamu huo, na nimesema kule kusoma ufahamu unafaa ukuwe ukipigia soma ufahamu kwa kupigia mstari hoja kuu na kuandika wazo kuu. Mbona niseme upigie mstari hoja yako kuu na pia uandike wazo kuu? Ukisoma ufahamu utagundua ya kwamba kila aya katika ufahamu huwa inashughulikia dhana fulani, na dhana hiyo mara nyingi tunaifahamu kama maudhui. Maudhui. Kwa hivyo ningependa kwa wakati ambao utakuwa unasoma ufahamu wako usipige tu au usipigie tu mstari hoja. Pia jua ni nini hiyo inazungumziwa katika sehemu hiyo na inaangazia nini hasa, ambayo tunaita maudhui au wazo kuu. Hilo ndio kitu cha kwanza unafaa kushughulikia wewe kama mwanafunzi ambaye anajitayarisha au amekuwa akijitayarishia karatasi ya Kiswahili. Kitu cha pili, unafaa kuhakikisha kwamba umesoma maswali ili kubaini hoja zile ambazo umepigia mstari yanapatikana katika aya gani. Kwa hivyo soma maswali ujue swali linataka nini. Hiyo itakusaidia kujua ikiwa utakuwa unajibu swali jinsi inavyofaa au utakuwa umepotoka. Na ili kuhakikisha haujapotoka, nimesema soma maswali, soma maswali, na kwa kusoma maswali utajikuta ya kwamba unajua aya. Soma maswali ili kufahamu maswali hayo au majibu, ili kufahamu majibu yatateuliwa au yatatokea katika aya gani, katika aya gani. Hiyo ndio sehemu ya pili unafaa kuhakikisha umeshughulikia wewe kama mwanafunzi. Umesoma maswali na kufahamu majibu yanapatikana katika aya zipi kulingana na ufahamu ambao umesoma. Kule kusoma swali utajikuta ya kwamba umeelewa ikiwa swali ni la moja kwa moja, ile ambayo inakueleza ya kwamba fupisha aya tatu au fupisha aya tatu za kwanza kwa maneno fulani. Hilo ni swali la moja kwa moja. Tayari umefahamishwa unafaa kuangazia swali hilo kwa namna gani. Ni aya ya kwanza tatu au aya ya tatu. Hilo ni swali la moja kwa moja. Pili, swali linaweza kuwa la kinyume. Umepewa swali lakini unajaribu kujulishwa ya kwamba kulingana na ufahamu kuna vitu ambavyo vimetokea na unafaa uyaorodheshe. Labda utagundua ya kwamba hoja zako zinafaa zitoke mwanzo wa ufahamu au mwanzo wa kile kisa ambayo kimetungwa na ulipewa kama mtahiniwa hadi mwisho, kumaanisha kila hoja itakuwa inatoka katika kila ufahamu au katika kila aya. Kwa hivyo we kama mwanafunzi unafaa kuhakikisha umesoma swali na umefahamu majibu yako utakuwa unayatoa kutoka sehemu ipi au katika aya gani. Hapo nimesema utagundua kwamba kuna aina mbili ya maswali. Tuna swali la moja kwa moja, swali la moja kwa moja, na pili tuna swali la kinyume. Swali la kinyume. Mfano mzuri wa swali la kinyume, nataka uende uangalie karatasi ya Kachase, karatasi ya pili ya Kiswahili. Kachase ni KCSE mwaka wa 2015, swali la kinyume. Enda uangalie karatasi ya pili, Kachase mwaka 2015. Utagundua kwamba maswali ambayo yaliteuliwa mwaka huo yalikuwa maswali ya kinyume. Hasa ungepatikana katika taabani ikiwa huko umefanya nini? Umesoma ufahamu na kupigia mstari hoja zako kuu. Kwa nini? Wakati ambao utakuwa unasoma maswali, itabidi tena urudi uanze kusoma upya. Na gundua ya kwamba hakuna yule ambaye atakuongeza muda. Kwa hivyo anzia kwa kusoma ufahamu na kupigia wazo zako kuu. Wakati ambapo unasoma, wewe unafikiria ni nini kinazungumziwa. Hilo ndilo wazo kuu. Lipigie mstari kama mwanafunzi. Pia tuna swali la moja kwa moja. Mfano mzuri, angazia Kachase. Kachase karatasi ya pili mwaka 2021. Hayo ni baadhi ya mfano. Ningependa uangazie na ujue ni kwa nini nasema tuna aina mbili ya maswali. Kigezo cha tatu ambacho unafaa kuangazia wewe kama mwanafunzi ni kigezo cha kwamba ni kweli umeshughulikia swali jinsi inavyofaa, ambacho huwa tunasema idadi ya hoja. Idadi ya hoja. Unahitajika kutoa hoja ngapi ili upate au ili uzoe alama katika karatasi hiyo ya pili. Na hapa ningependa kuwajulisha nyinyi kama wanafunzi ya kwamba unafaa kuhakikisha umesoma swali na kujua ni alama ngapi zinapeanwa. Kule kusoma swali, kwanza utajua majibu yanatoka aya gani. Pili, utajua ni idadi ngapi za hoja unafaa kuandika ili uzoe alama hizo. Ikiwa umesema pale mwisho swali ni la alama 9, hakikisha umeandika hoja ngapi? Hoja 9. Wewe kama mwanafunzi andika hoja hizo 9. Kwa hivyo kigezo au utaratibu wa tatu ni angazia idadi ya hoja ambazo unafaa kuandika wewe kama mwanafunzi, na uhakikishe kwamba hoja hizo zinaoana na alama ambazo umepewa. Kigezo cha nne ambacho ni cha muhimu zaidi, huwa tunasema umesoma, umejua idadi ya alama ambayo unafaa kuandika, umejua majibu yatatoka katika aya gani. Sehemu hii ndio sehemu muhimu. Hapa unaanza kuandika, na kule kuandika huwa tunasema tuna mbinu au njia ya kwanza tunaita matayarisho au nakala chafu, au nakala chafu. Katika sehemu hii ya matayarisho au nakala yako chafu, hapa wewe kama mwanafunzi, ningependa hoja ziandikwe kwa kuorodhesha. Usiandike ni kama unaandika insha au kwa njia ya kuendelea. Orodhesha. Kuorodhesha ni kule kuandika, labda unaweza tumia nambari. Tuseme nataka kuorodhesha hoja hizo. Hoja yangu ya kwanza, hoja ya pili, hoja ya tatu, hoja ya nne, ya tano, sita na saba. Kwa hivyo hapa nitakuwa nimefanya nini? Nimeorodhesha. Kwa hivyo njia ya kwanza katika nakala chafu au matayarisho yako, nataka hoja ziorodheshwe. Na unafaa kuorodhesha hoja ukiwa unaangazia kigezo kile cha tatu ambacho kilikuwa tunasema idadi ya hoja ambayo unafaa kuandika. Ikiwa alama ilikuwa 9, hapa nimesema alama ni 7. Kwa hivyo alama ni 7, nafaa kuandika hoja 7. Kwa hivyo tayari nimeorodhesha hoja zangu ngapi? 7 katika sehemu hiyo ya muktasari au sehemu yangu ya matayarisho katika muktasari. Umemaliza kuorodhesha hoja hizo kwa kuongozwa na idadi ya alama. Kitu cha tatu ambacho nataka ufahamu katika sehemu hiyo ya matayarisho, bila tu kule kuorodhesha, nataka pia uangazie jinsi au sentensi zako ni za aina gani. Hapa hatutaki sentensi changamano. Hapa hatutaki sentensi ambatano. Hapa mara nyingi tunapendelea sentensi sahili. Sentensi, tumia sentensi sahili. Tumia sentensi sahili. Wakati ambapo tulikuwa tunaangazia dhana sentensi, tuligundua ya kwamba tuna aina tatu za sentensi, ambayo ya kwanza ni sentensi sahili, pili sentensi ambatano na tatu sentensi changamano. Mbona niseme tumia sentensi sahili? Nikisema utumie sentensi sahili, sentensi hii ndio nyepesi na rahisi kuelewa. Rahisi na nyepesi kuelewa. Sentensi hiyo mara nyingi huwa na kitenzi kimoja. Kwa hivyo zoea kutumia au kujenga hoja zako ziwe sentensi sahili. Hilo ni kigezo cha tatu ambacho unafaa kuangazia katika sehemu hiyo ya matayarisho au nakala chafu. Kigezo kinachofaa kufuatiliwa hapa katika sehemu hiyo bado ya matayarisho, wewe kama mwanafunzi unafaa kuhakikisha kwamba umehesabu idadi ya maneno ambayo umeandika katika sehemu hiyo. Kwa hivyo hesabu ili ujue idadi ya maneno. Hesabu idadi ya maneno. Hesabu idadi ya maneno. Kule kuhesabu utajua wakati ambapo utakuwa unaandika nakala yako safi, utajua ni sehemu zipi unafaa kutoa ili mwishowe Ujibu swali inavyofaa. Uliambiwa fupisha sehemu fulani kwa maneno 90. Na labda hapa katika matayarisho yako umetumia maneno 110. Kumaanisha umeenda zaidi ya kigezo ambacho ulipewa au kile ambacho umeambiwa katika swali. Maneno ni 90. Na kwa mara nyingi huwa tunasema ikiwa ni lazima yazidi 90, usiende zaidi ya maneno 3 au 5. Lakini ningependa uzoee usiende zaidi ya maneno 3. Kwa hivyo hesabu na ujue ni idadi ngapi ya maneno na ni sehemu zipi utakuwa unafaa kutoa. Kule kuhesabu, kwa sababu hii ni nakala chafu, kule kuhesabu utagundua ya kwamba kuna sehemu ambazo unafaa kudondoa. Kwa hivyo kule kudondoa ambacho tunaita au ni kigezo chetu cha tatu, samani cha nne katika sehemu ya matayarisho, na nitakwambia kwamba ondoa sehemu zifuatazo. Na sehemu ya kwanza, ondoa vielezi, ondoa vivumishi, ondoa ufafanuzi au maelezo ya ziada, pia ondoa mifano. Kwa hivyo nimesema ondoa vielezi, ondoa vivumishi, ondoa ufafanuzi na ondoa mifano, na pia ondoa vihusishi, samani, ondoa vihusishi, ondoa vihusishi. Hizi ndio baadhi ya sehemu ambazo unafaa kutoa. Tukirudi kule juu, nilisema tumia sentensi sahili, na sentensi sahili huwa na sehemu mbili kuu, nomino na kitenzi. Kwa hivyo sehemu hizo zingine zimebaki, zidondoe kama unataka kuzoa alama nyingi katika sehemu hiyo. Hadi hapo utakuwa umeandika nakala yako chafu au sehemu yako ya matayarisho. Sehemu kinachofuata baada ya matayarisho tunaita jibu au nakala safi. Sehemu ya jibu au nakala safi. Sehemu hiyo hapo hakuna kufuta chochote, hufai kufuta. Kwa hivyo nimesema tuna sehemu ya jibu ambayo pia tunaita nakala safi. Nakala safi kutokana na jina inafaa kuwa safi. Umejitayarisha kule, kwa hivyo beba yale maneno uyalete hapa, lakini kuna njia ambayo unafaa kufuatilia kwa kuandika sehemu yako ya jibu au sehemu ya nakala safi, wewe kama mwanafunzi. Sehemu hii kwa mara nyingi tutakujulisha wewe kama mwanafunzi ya kwamba unafaa uandike zile hoja ambazo uliorodhesha katika aya moja. Yatengee aya. Sawa? Yatengee aya hoja hizo ambazo uliorodhesha, ziandike katika aya moja. Na baada ya kuiandika katika aya moja, unafaa kuhakikisha kwamba umetumia viunganishi vinavyofaa au unaweza tumia koma ili kuhakikisha umeyatengea aya moja. Hapa unafaa kutumia nini? Viunganishi mwafaka. Viunganishi mwafaka, samahani. Viunganishi au alama ya kuakifisha koma. Kitu cha pili ambacho unafaa kuangazia katika sehemu ya jibu au nakala safi, Hakikisha sentensi zako hayazidi maneno 9. Sentensi zako yasizidi maneno 9. Sentensi isizidi maneno 9. Tutumie mfano. Nina sentensi hapa kwa mfano. Mfano, nina sentensi hapa ambayo inasema mwalimu mrefu ajabu aliyeshiba kupindukia alipokuwa, samahani, wacha niliandike. Mwalimu mrefu ajabu, mwalimu mrefu ajabu aliyeshiba kupindukia, aliyeshiba kupindukia, kupindukia, tulipokuwa tukila anasinzia. Mwalimu mrefu ajabu aliyeshiba kupindukia, tulipokuwa tukila anasinzia. Umepewa sentensi kama hiyo na unaambiwa ya kwamba fupisha sentensi hiyo. Tutarudi kule. Nilisema ya kwamba kuna sehemu ambazo unafaa kudondoa katika kuhakikisha umefupisha sentensi inavyofaa. Na sehemu hizo nilisema vielezi, vivumishi, ufafanuzi, mifano na vihusishi. Katika sentensi hii tuangalie sehemu ya nomino ambayo ni mwalimu na sehemu ya mwisho pale ni anasinzia. Hayo maneno ambayo yamebaki ni maelezo ya ziada. Kwa hivyo uliambiwa fupisha, nitafupisha kwa kusema mwalimu anasinzia. Mwalimu anasinzia. Mwalimu anasinzia. Mwalimu anasinzia. Hapo utakuwa umefupisha sentensi hiyo ambayo ilikuwa na maneno mangapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nimeyafupisha maneno hayo yote kwa maneno mawili, mwalimu anasinzia. Na hiyo ndo tunaita ufupisho. Kuna sehemu ambayo ningependa kuwajulisha, sehemu ya matayarisho. Mwanafunzi hufai kupigia sehemu hiyo mstari au mshazari. Hapo nyuma najua mlikuwa mnaambiwa ya kwamba lazima upigie mshazari, lakini kwa sasa jinsi KACHASE inavyoteuliwa na jinsi ambavyo wanasahihisha makaratasi, hufai kupigia mshazari. Kwa nini? Sababu ni kuwa labda ulikuwa ukishughulikia sehemu hiyo muda ukaisha kabla ya kuandika nini sehemu yako ya nakala safi. Ukupigia mstari kumaanisha haitasahihishwa. Usipopigia mstari tutasahihisha, lakini utakosa tu alama mbili ambazo ni alama ya kule kuorodhesha au kuandika hoja kwa kufuatana ambayo tunaita mtiririko, na pia unaweza kosa alama ya kuunganisha sentensi hizo, kule kutumia viunganishi na koma, kule kuiandika kama aya. Kwa hivyo mwanafunzi hufai kupigia mstari sehemu hiyo ya nakala chafu. Asante. Mwanafunzi, ningependa ujaribu kuhakikisha kuwa umeangazia makosa maalum katika sehemu hii. Sehemu hii inasahihishwa kwa namna gani?
ili ujue ikiwa unafanya kile ambacho inafaa na kile ambacho hakifai. Kwa hivyo kule kusahihisha sehemu hii huwa kuna vitu ambavyo tunaangalia, na vitu hivyo ni viwili. Tuna vitu mbili au vitu viwili kuu ambavyo huwa tunaangalia. Tuna makosa ya sarufi, makosa ya sarufi, hiyo ni ya kwanza. Na pili huwa tuna makosa ya hijai, makosa ya hijai. Kwa hivyo sehemu hizi mbili huwa ni muhimu sana katika kusahihisha sehemu hii ya ufupisho. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi, ningependa nikujulishe ni yepi tutasema ni makosa ya sarufi na ni yepi tutasema ni makosa ya hijai. Kwa kuwa wanafunzi wangu labda huwa wanapata nimewaandikia au nimeweka alama hizi sa na ha katika karatasi yao, alafu anakuja, mwalimu, na si umeweka alama? Namwambia ndio, nimeweka alama hiyo ya kuwa umepata, lakini unaona alama nyingine ambayo nimeweka hapo. Kwa hivyo kumaanisha hautapata alama zote. Hiyo sa na ha huwa ni nusu alama, tunadondoa nusu alama, imeenda. Na hayo ndio makosa ya sarufi na makosa ya hijai. Kwa hivyo makosa ya sarufi baadhi yao ni kama mnyambuliko mbaya wa sentensi au kitenzi. Mnyambuliko mbaya, mnyambuliko mbaya, mnyambuliko mbaya. Umenyambua kitenzi jinsi ambavyo haifai. Hiyo ni kosa la sarufi, kwa sababu katika sarufi tuna baadhi ya mnyambuliko zinavyofaa kutumika. Wewe umeleta mnyambuliko ambalo halipo, halijawahi funzwa, halijawahi tokea pahali popote. Kwa hivyo mnyambuliko mbaya itapatikana katika kosa la sarufi. Pia tuna kule kuacha silabi, kuacha silabi, kule kuacha silabi. Ulikuwa unaandika, labda unaandika kwa haraka ukasahau silabi fulani umeacha. Wewe umeendelea, umemaliza kazi yako, unakusanya karatasi bila kupitia sehemu hiyo, au kosa hilo ni kosa la sarufi, kwa sababu ikiwa neno linafaa liwe na silabi nne, linafaa liwe na silabi nne. Hufai kurekebisha kwa kuacha silabi nyingine. Neno hilo litaleta maana tofauti. Kwa hivyo ili kuhakikisha neno hilo bado limebeba maana ile ile ambayo imetumika katika ufahamu, hakikisha haujaacha silabi. Kingine pia huwa tunapata kule kuandika kwa haraka, unajipata umeacha au kuacha maneno fulani katika sentensi, kuacha maneno katika sentensi. Seme mwanafunzi hodari alicheza vizuri sana. Umeandika mwanafunzi hodari alicheza, umesahau vizuri sana. Kosa la sarufi, kwa sababu sentensi ilikuwa mwanafunzi hodari alicheza vizuri sana, na wewe umeandika mwanafunzi hodari alicheza. Kosa la sarufi. Kosa ambalo wengi wenyu huwa mnasahau na mjui ni kosa. Huwa tunasema sheria ya Kiswahili, sentensi huwa na sehemu mbili kuu. Sehemu ya kundi nomino ambayo mara nyingi huanza kwa nomino, na pili tuna sehemu ya kundi tenzi ambayo mara nyingi huanza na kitenzi. Lakini kile kosa au kile ambacho huwa mnasahau kwa mara nyingi wewe kama mwanafunzi ni kutia kitone mwisho wa sentensi. Hilo ni kosa. Sentensi zote za Kiswahili lazima yaishie kwa kitone. Umeandika sentensi unasahau kuweka kitone. Kwa hivyo hiyo ni kosa kubwa sana katika kule kusahisha Karatasi ya Kiswahili, hasa karatasi ya pili. Kwa hivyo nimesema kuacha kitone. Kuacha kitone. Kitone, alama ndio hiyo, kitone. Umeandika sentensi, unasahau kitone pale mwisho. Hapo utakuwa umetenda dhambi na dhambi hilo tutaliadhibu vizuri sana. Kosa lingine katika bado makosa ya sarufi, tuna matumizi mabaya ya herufi kubwa. Tunajua herufi kubwa ikiwa ni katikati mwa sentensi hutumika hasa kwa nomino za pekee. Ni nomino za pekee tu ndio ambazo utatumia herufi kubwa hata zikipatikana katikati mwa sentensi. Kwa hivyo pia hakikisha wewe kama mwanafunzi haujatumia herufi kubwa jinsi ambavyo haifai. Hakikisha umefuata sheria hiyo. Kitu kingine tunasema kosa la kule kukosa kufuata sheria ambayo tayari nimetaja. Sentensi huanza kwa kundi nomino na kundi tenzi, ili uhakikishe kwamba sentensi zako zina upatanisho wa kisarufi ambayo inafaa. Hakikisha kila wakati ukitaka kutunga sentensi, kumbuka sentensi huwa na sehemu mbili, kundi nomino na kundi tenzi. Na kundi nomino nimesema mara nyingi huwa yanaanzia nomino. Ikiwa si nomino, yataanzia kiwakilishi cha nomino chenyewe. Tuseme nina sentensi kama mama amefika. Mama amefika. Mfano wa sentensi, mama amefika. Mama ni nomino. Sehemu hiyo ndo tunaita kundi nomino. Amefika ni kitenzi. Sehemu hiyo ndo tutaita kundi tenzi. Hapo tayari umeshughulikia sheria kuu ya Kiswahili. Lakini nimesema si lazima sehemu ya kundi nomino iwe na nomino pekee. Pia tunaweza kuwa na nini? Kiwakilishi cha nomino chenyewe. Tuseme mama. Nikitaka kutumia kiwakilishi cha mama, naweza sema labda yeye amefika. Yeye, naashiria yeye amefika. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi hakikisha umejua ya kwamba sheria hiyo ni sheria muhimu katika Kiswahili. Na mwishowe usisahau kitone. Tuangalie makosa ya hijai ili tujue tofauti ni upi tukisema kosa la sarufi na kosa la hijai. Kosa la hijai hapa mara nyingi huwa ni kule tu, au utajipata unaadhibiwa ikiwa wewe ni ule mwanafunzi ambaye unasahau vitu vingi. Makosa ya hijai baadhi yao ni kama unajifanya mshairi. Umepewa neno lakini unajipata umeongeza sehemu nyingine au umeongeza silabi. Kule kuzidisha idadi maalum ya herufi katika neno fulani, wewe unajipata umeongeza mazda, maneno ya ziada. Kwa hivyo kosa la hijai ya kwanza nimesema kuongeza herufi. Kuongeza herufi. Pia tuna muundo mbaya wa herufi. Wacha tuangalie mfano kuongeza herufi. Tuna nomino mbwa. Tuna nomino mbwa. Lakini kwa sababu mara nyingi huwa tunaitamka kwa kuongeza herufi u mwanzoni, kuiandika ni mbwa, lakini kuitamka utajipata mara nyingi wewe ukiitamka umbwa. Kwa hivyo kule kuandika utajipata umeongeza nini? Herufi hiyo. Hili ni neno ambalo halipo katika Kiswahili. Kwa hivyo kosa La hijai, umeongeza herufi. Pia tuna muundo mbaya wa herufi, muundo mbaya wa herufi, muundo mbaya wa herufi, muundo mbaya wa herufi. Hapa walio na shida ya kuandika maneno, hapo huwa tunajua ya kwamba mwalimu wako wa shule ya chekechea labda alisahau kufanya kitu, kwa sababu kuandika hufunzwa katika shule za chekechea, na ukiwa na tatizo la muundo wa herufi unajaribu kutuambia ya kwamba mwalimu hakufanya chochote. Wacha tuangalie mfano. Niseme nilikuwa nataka kuandika herufi pa. Tuna herufi pa au sauti pa, na tuna sauti ga. Kule kuandika muundo mbaya wa herufi, watu wengi hujipata ya kwamba ga umeandika kwa namna huo. Tutumie ga kama mfano. Hii ni ga, sauti ga, alafu wewe umeandika kwa njia au kwa namna huu. Hili kwangu mimi naona 9, hili ni nambari. Kwa hivyo huu ni muundo mbaya wa herufi ga. Hakikisha umefuata muundo ambao unafaa. Hili ni 9 na ni nambari, si herufi tena. Hiyo ni mfano tu. Pia tuna kuacha herufi. Kuna kuongeza na kuacha. Kuacha herufi. Kuacha herufi. Kuacha herufi. Sasa ni neno linafaa kuwa na herufi ya idadi fulani, lakini wewe kama mwanafunzi, kwa kuwa unaandika kwa haraka, unasahau herufi nyingine au herufi fulani katika neno hilo. Badilisha, mfano na neno badilisha. Badilisha. Utapata mwanafunzi anaandika badilisha. Badilisha. Kuna herufi umeacha, kosa la hijai, au umeandika badilisha. Badilisha. Kuna herufi hizo umeacha, kosa la hijai. Hayo ni baadhi ya mifano tu. Kosa la hijai pia huwa tunaangalia kule kutenganisha maneno jinsi yanavyofaa au jinsi yasivyofaa. Kuna kule umeunganisha na kuna kule kutenganisha. Unatenganisha maneno ambayo hayafai kutenganishwa na yale ambayo yanafaa kutenganishwa unajipata umeunganisha. Hilo pia ni kosa la hijai. Kuunganisha na kutenganisha maneno yasivyofaa. Maneno yasivyofaa. Mara nyingi huwa tuna neno ambayo wanafunzi wengi wanasahau yanavyofaa kuandikwa. Niseme kwa sababu. Nina neno kwa sababu. Kwa sababu. Neno hilo linafaa kuwa na nini? Nafasi hapo, kumaanisha yametenganishwa yanavyofaa. Ni maneno mawili tofauti, kwa sababu. Lakini mara nyingi utapata mwanafunzi ameunganisha maneno hayo.
Mwanafunzi ameunganisha akapata kwa sababu, kwa sababu. Hapa utakuwa umekosa. Hapa utakuwa umekosa au umenoa. Neno hili halifai kuandikwa kwa kuunganisha. Nafaa kutenganishwa kwa namna huu. Kwa hivyo hakikisha umejua hilo ni kosa ambayo mara nyingi huwa tunaangalia au tunashughulikia katika karatasi hiyo ya pili, samahani. Pia tuna matumizi ya mabaya ya ritifaa, alama ya ritifaa ambayo mara nyingi hutumika na watunzi wa mashairi kutujulisha kuwa kuna sehemu au kuna herufi imeachwa. Ukilitumia vibaya utagundua ya kwamba sentensi yako au neno lako halitakuwa na maana. Ni kule kutia shada. Ambaye nikisema kutia shada unafahamu. Nimesema kutumia au matumizi mabaya ya ritifaa. Matumizi mabaya ya ritifaa. Matumizi mabaya ya ritifaa. Utagundua ya kwamba wewe kama mwanafunzi labda unataka kutumia alama hiyo, lakini utajikuta ya kwamba kuna sehemu au umetia alama hiyo katika sehemu ambayo halifai. Tuseme nina neno barabara. Barabara. Neno hili nikitia alama ya ritifaa sehemu ambalo linafaa litaleta maana. Nina barabara. Nimetia alama hiyo kati ya ba na ra. Kwa hivyo hapa neno hili lina maana tofauti sana, ambayo ni barabara, maana huwa ni sawa sawa sawa. Na pia neno hili moja barabara tukilieka au tukitia alama hiyo ya ritifaa katika sehemu hiyo bara bara, tunapata hili sasa ni njia, kumaanisha nimetumia alama ya ritifaa inavyofaa. Ukilitumia jinsi yasivyofaa, utajikuta ya kwamba umeleta neno ambalo halipo katika Kiswahili, na hapo utakuwa umekosa sana. Pia kule kuacha neno katika sentensi ni kosa la hijai. Tunaweza itahini pia kama kosa la hijai. Kuacha, nimesema kuacha neno katika sentensi pia ni kosa la hijai. Mwisho, kabla nimalize wanafunzi, ningependa mfahamu ya kwamba sehemu hii ndio nyepesi zaidi, hasa tukileta pamoja au tukiunganisha na ufahamu. Sehemu hizo mbili huwa ni sehemu ambazo mwanafunzi mzuri, hata kama hukusomea karatasi hiyo, unafaa kupata alama 30. Ukianguka tuseme alama 27, kwa sababu ufahamu na ufupisho tayari ni alama 30 katika karatasi ya pili, na hapo hakuna atakayekuadhibu au atakayekuambia ni lazima usome ufahamu fulani ukijitayarishia mtihani. Ufahamu yanaweza letwa kitu ambacho au ufahamu ambacho hujawahi kupatana nalo kama mwanafunzi, lakini upate ya kwamba unajibu maswali yanavyofaa na kuzoa alama za juu zaidi. Mwisho, mwanafunzi, baada ya kufahamu baadhi ya makosa ambazo huwa tunaangazia au ambazo huwa tunaangalia katika sehemu hiyo ya ufupisho au karatasi ya pili kwa jumla, ningependa ukumbuke kuwa nimesema sehemu Ya matayarisho, andika hoja kwa kuorodhesha. Hilo ni kitu la kwanza. Jambo la pili unafaa kushughulikia katika sehemu hiyo, nilisema dondoa vielezi, viunganishi, samani, ondoa vielezi, vihisishi, mifano, ufafanuzi, maelezo ya ziada na kadhalika. Kitu cha tatu pia nimesema katika sehemu ya matayarisho, unafaa kuhakikisha kuwa hoja zako zinaoana na idadi ya alama umepewa. Ikiwa ni alama 9, orodhesha hoja 9. Ukija katika sehemu ya nakala safi au sehemu yako ya jibu, nimesema hapo zile hoja zako 9, tumia viunganishi vinavyofaa au koma kuvileta pamoja kutengeneza aya. Kwa hivyo kitu cha kwanza, unganisha sentensi hizo zako sahili kwa kutumia kiunganishi au koma. Kitu cha pili, yaandike hoja hizo kama aya. Na mwishowe, hakikisha sentensi zako katika nakala hiyo safi hayazidi maneno 9. Na mwisho kabisa, hakikisha kuwa ukimaliza kuandika, tuambie umetumia idadi ngapi ya maneno. Na idadi hizo za maneno huwa tunayaandika katika sehemu ya kulia pale chini. Umemaliza kuandika sehemu ya kulia kule chini, andika umeandika maneno mangapi. Niseme maneno 9, maneno 20. Hadi hapo natumai tumeelewana na shida la ufupisho limetatuliwa. Kwa hivyo ni wewe sasa unafaa kuhakikisha kile ambacho nimetaja hapa uongeze na kile ambacho unalifahamu ili kuhakikisha wakati wowote swali la ufupisho ukiliona wewe unajua ya kwamba tayari karatasi ya Kiswahili umepata alama ya A. Kwa hivyo mwanafunzi, hakikisha kila mara unalenga alama zisizopungua 13 katika sehemu hii. Ukifuata yale ambayo nimekuambia, utakuwa unahakikisha kwamba kila wakati ikiwa unaanguka sehemu hii umepata alama 13. Na ukipata alama 13 hapa, natumai ya kwamba huwezi kosa kuwa mwanafunzi wa alama ya A. Asanteni.